Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uhai na kutuwezesha kukutana leo hii hapa. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, sekta ya madini katika mkoa wetu imekuwa miongoni mwa sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi katika nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla wake. Ndugu wanahabari, kwa kuliona hilo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Wizara ya Madini, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara ya TanTrade, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chunya na makampuni ya masoko ya One Voice tumeandaa maonyesho ya kwanza ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, ambapo yatafanyika wilayani Chunya tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, maonyesho haya kwetu sisi ni muhimu kwa sababu yanatoa fursa kwa wananchi wetu, wafanyabiashara na wachimbaji kuweza kukutana pamoja na kubadilishana mawazo na kufanya biashara ya madini kwa uhakika zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Aidha, katika maonyesho zipo faida moja kwa moja zitakazopatikana kama ifuatavyo. Naomba nizitaje chache, lakini ziko nyingi sana. La kwanza, kama katika swala zima la elimu, kama mnavyofahamu, shughuli za madini kwa namna moja au nyingine imekuwa ni iwe kwa wachimbaji, wafanyabiashara au wananchi. Anahitaji kufanya biashara ya madini, anahitaji kupata elimu. Hivyo mtu yoyote atakayekuja kushiriki katika maonyesho haya ataweza kujifunza kuhusu teknolojia ya madini na namna shughuli za madini zinavyofanyika kwa pamoja na wachimbaji na wadau mbalimbali, na mambo mengine yatakayotuwezesha kuelewa pamoja zaidi katika masuala yanayohusu masuala ya madini. Mojawapo, elimu kuhusu masoko, lakini la pili, elimu kuhusu masuala ya kisheria na mikataba ya madini, lakini la tatu, elimu kuhusu masuala ya mazingira, lakini la nne, katika suala la elimu, elimu juu ya masuala ya matumizi bora ya ardhi, lakini pia elimu kuhusu masuala ya usalama mahali pa kazi. Tunavyofahamu kumekuwepo na changamoto nyingi za ajali wakiwa katika shughuli za uchimbaji, wadau mbalimbali. Lakini pia jambo lingine kuhusu masuala ya sayansi na teknolojia yanayohusiana na masuala ya madini. Sambamba na hilo, kuhusu matumizi ya kemikali na madawa. Tutayafahamu hayo yote kupitia kongamano hili kubwa ambalo litafanyika katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Chunya wa kimadini. Maana kwa mkoa wa Mbeya tuna mikoa miwili ya kimadini, iko mkoa wa Chunya na mkoa wa Mbeya. Elimu ya masuala ya ulipaji wa kodi, lakini pia pamoja na elimu kuhusu kuandika maandiko ya kuvutia wawekezaji na taasisi za kifedha kwa ujumla wake. Lakini yako masuala ya masoko. Katika masuala ya masoko, katika maonyesho haya pia kutakuwa na biashara ya uuzaji wa vito, mikufu, pete, heleni na vitu vingine vya thamani, ikiwa ni pamoja na uuzaji wa dhahabu yenyewe. Ndugu wanahabari, pia kutangaza biashara hii ya madini. Maonyesho ni sehemu muhimu sana kwa makampuni na taasisi za fedha kuweza kutangaza biashara zao pamoja na watoa huduma wa kuuza mitambo na vifaa vyenye teknolojia ya kisasa kabisa, ambapo vitarahisisha shughuli kwa wachimbaji wa madini, wadau mbalimbali, wafanya biashara, lakini pia na wanunuzi kwa ujumla pamoja na dealers wote. Pia kutakuwa na fursa za wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati pamoja na wachimbaji wakubwa kuonyesha uwezo wao wa kiwango chao cha uzalishaji ili kuwasaidia kupata mikopo na mashine za kisasa ili tuweze kuongeza uzalishaji wa madini. Mikopo kutoka kwenye mabenki na kupata masoko ya kuuza dhahabu ndani na nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu unazalisha dhahabu kwa mwezi zaidi ya kilo 350 mpaka kilo 330, kilo 380 na kuingizia serikali zaidi ya bilioni 2 kwa kila mwezi kwenye sekta hii ya madini kwa mkoa Wa Chunya wa dhahabu, na mkoa wa Mbeya pia kwa mwezi tunaingiza zaidi ya kilo 10 za dhahabu ukilinganisha na hapo mwanzo tulikuwa hatuna mkoa wa Mbeya wa madini. Lakini pia kutakuwa na jambo la kujifunza. Maonyesho haya yatakwenda sanjari na kongamano la madini ambalo wakufunzi, wawakilishi wa taasisi na makampuni mbalimbali wataweza kutoa mafunzo yatakayolenga kuwasaidia wachimbaji kujifunza na kujadili kwa pamoja changamoto zilizopo katika sekta ya madini, ambapo washiriki wote wa semina hii watapewa vyeti vya ushiriki wa fursa hizi za madini na kadhalika. Fursa za uwekezaji na kutangaza mkoa wetu wa Mbeya wa madini na mkoa wa Chunya wa madini. Maonyesho haya yatafungua fursa mpya ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tumeenda mbali zaidi, kwani tuna dawati maalum la uwekezaji. Hivyo maonyesho haya yana tija kubwa katika kuongeza GDP. Na kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Mbeya na taifa kwa ujumla, sisi kama mkoa wa Mbeya ni mkoa wa tatu kwa GDP nchini, tukitanguliwa na mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza. Kwa sisi kama mkoa wa Mbeya, pato letu na changio letu kwenye sekta mbalimbali tumefikia zaidi ya trilioni 9. Wataalamu kutoka kituo chetu cha uwekezaji mkoa watatoa maada na msaada katika eneo hilo upande wa uwekezaji na fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu wanahabari, maonyesho haya yatakuwa ni jukwaa la pamoja litakalowezesha kukutanisha kila mwaka kuweza kujadili changamoto na mafanikio yetu katika sekta ya madini kwenye mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Chunya wa madini.